Kufahamisha wana Mlima Kenya kwamba siasa ambayo Makarina analeta ni siasa ya kugawa Mount Kenya. Siasa ya Makarina na siasa ya Profesa Kithure Kindiki ni siasa ambayo stahili kule Mlima Kenya. Ningependa kujulisha Makarina kitu moja, ya kwamba unatumika na Profesa Kithure Kindiki kwa maslahi ya jamii ambayo mnasema kwamba Mount Kenya East. Ingekuwa bora ya kwamba Makarina na Profesa Kithure Kindiki wafahamu ya kwamba hakuna Mount Kenya mbili. Mount Kenya ni moja na Mount Kenya itabaki moja. Na ni kama wanafahamu ya kwamba imefika wakati waungwe mkono kama Mount Kenya East. Si vyema watumike na mtu ambaye si Mkikuyu ama si mtu yenye iko kwenye Gema community kwa maslahi yao binafsi. Makarina angefahamu vyema, tumekuwa na Uhuru Kenyatta, tumekuwa na Kibaki, tumekuwa na Kenyatta, alafu tukakuwa na kina Peter Munya, Kiraitu Murungi, hawajawahi tamuka masuala ya ukumbafu kama hii ya Mount Kenya East na Mount Kenya West. Haijawahi kuwepo. The first time tunaona kwamba Makarina sasa ndiye amepewa kipaumbele kufuruga umoja ya jamii ya Mlima Kenya kwa sababu wanasema kwamba wameunga sana watu wa Kiambu na watu wa Nyeri. Unajua kura ni numbers. Wangejiuliza swali rahisi sana. Kaunti ambayo Profesa Kithure Kindiki natoka, idadi ya watu si kura, idadi ya watu, population ya watu ambayo inatoka Tharaka Nithi County ni 200,000. So kura wako nayo ngapi? Kama hiyo ni idadi ya kila mtu yenye wako Tharaka Nithi County. Sensa ambayo ilitolewa 2019 ambapo ni watu zaidi ya 200,000 Tharaka Nithi County. Ukikuja Nyeri na Kiambu imedouble zaidi karibu mara 20 hiyo kaunti moja. Kama Kiambu inatoa almost 2 something million, alafu kaunti moja ambayo inatoa karibu 100,000 ya kura itapimana aje na Kiambu? So simaanisha kwamba sasa Kiambu ndio wanafaa kupewa kipaumbele. Kenye Makarina na Profesa Kithure Kindiki wanafaa kufahamu ni kitu kama hii, ya kwamba uongozi wa Kenya Kwanza ni uongozi wa kihimla. Na kuna kitu moja mzungu alisema, divide and rule. Na hii ndio Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya anatumia Profesa Kithure Kindiki kugawa umoja ya jamii ya Mlima Kenya, kisha apate njia mwafaka ile muungano ambao wanataka kutengeneza na watu wa ODM ingene vizuri. Ndugu zangu kutoka Mount Kenya, imefika wakati waambie Mheshimiwa Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki ya kwamba hii siasa ambayo unaleta upande wa Mlima Kenya haitawahi leta maendeleo kule Mlima Kenya, ila italeta majuto na magawanyiko katika kwenye jamii ya Mlima Kenya, kwa sababu sasa mnataka kuleta Mwembu, Mbeere, Mtharaka hivyo hivyo na Mmeru. So hizi ni siasa ambayo itafanya kule Mlima Kenya ijengekwe. Itakuwa hii ni siasa ya kubomoa Mlima Kenya ambao umoja ambao umekuwa naye muda mrefu. Ni vyema kama mnataka kuungwa mkono nyinyi kama Mount Kenya East ambao mnasema ndio tumejua kwamba leo ndio kuna Mount Kenya East, ya kwamba kama mnataka kuungwa mkono si vyema mujinuke kupiga Mheshimiwa Deputy President. Nataka kujulisha Profesa Kithure Kindiki ya kwamba mwaka 2022 wakati mlikuwa natafuta naibu rais katika kwenye chama chenu cha UDA, ya kwamba tunafahamu ya kwamba mlinunua wabunge wote akina Kimani Ichung'wah, akina Governor Anne Waiguru kusupport wewe, lakini kwa sababu kulingana na uwezo ya kifedha hukuwa na kifedha. Siasa ni numbers na mfuko, na huna numbers hauna mfuko. Sasa utachaguliwa haji? Hiyo ndio kwele mambo. Makarina anafaa kufahamu ya kwamba siasa ya ubinafsi ndio ameharibu naye kule Meru. Wale ambao wamechangia Kawira Mwangaza kubomolewa ofisi lake kule Meru ni Mark Makarina. Siasa duni ya peni tatu ya kurungu, ya kusunguka sunguka ndani ya gari yake akitukana mama, akasema huu mama anadharau wanaume. Kwani wanaume ni nini? Wanaume ni nani? Wewe umezaliwa na nani? Mwanaume mwenzako ama umezaliwa na mwanamke? Hii siasa kina Makarina linafaa kukomeshwa kule Mlima Kenya. Usikuwe ya kwamba wakati unaandamwa na case sasa ndio unatafuta Profesa Kithure Kindiki ndiye akukwamue, ndio aanze kuleta magawanyiko kule Central Kenya kwamba sisi Mount Kenya East na Mount Kenya West Sasa sisi tumewasupport muda mrefu. Hakuna mtu alikulazimisha support Kibaki. Hakuna mtu aliyekulazimisha support Uhuru Kenyatta. Hakuna mtu aliyekulazimisha kusupport Kenyatta. So kama unaona ya kwamba Makarina na Kindiki ya kwamba imefika wakati nyinyi mnataka kujitenga kule Milima Kenya, kwamba mnataka kwenda Mount Kenya East, muende tu huko East. Lakini nataka kuwajulisha, kilio na kipigo na majuto mutapata katika kwenye uongozi wa William Ruto ni shetani ndiye anajua, si Mungu, kwa sababu mnacheza na moto. Umoja ni nguvu, kutengana udhaifu. Na rais anataka kuhakikisha kwamba Mount Kenya wametengana kila kabila tofauti tofauti ama jamii tofauti tofauti ama kaunti tofauti tofauti, ili mukue dhaifu, ili msikuwe na nguvu ambayo mmekuwa nayo, ili msikuwe na umoja ambao mmekuwa nayo. Profesa Kithure Kindiki, unaona hii siasa unaleta haitakufanya kuwe naibu rais, na huwezi kuwa naibu rais kwa mambo mawili: hauna pesa ya kampeni, pili, hauna numbers ya kura, hauna. Hiyo ni kweli ya mambo, hauna kabisa. So hii siasa ni watu kuenda polepole. Usidharau Gachagua ya kwamba unaona saa hii sasa Gachagua ati anapigwa. Ni nani alikuambia Makarina na Kindiki kwamba wanapendwa na jamii fulani? Hakuna mtu anawapenda, kwa sababu siasa yenu nafiki ya binafsi. Hakuna mtu anapenda Kindiki, hakuna mtu anapenda Makarina, kwa sababu Kindiki amekuwa waziri wa usalama. Watoto wa watu hapa wameuliwa, watoto wa watu wameumia katika kwenye uongozi wake, hajawahi jitokeza kuomba msamaha. Sasa anataka kusema kwamba yeye sasa ndio kiongozi bora. Ndugu yangu, fanya kazi yale kazi Matiang'i alifanya. Matiang'i alipopewa nafasi ya kukuwa minister wa interior hakukuwa anajibishana wanasiasa, kwa sababu hakuwa anataka kukuwa deputy wala president wala mbunge wala governor. Hakuna siku Matiang'i anasema nataka kusimama. Lakini badala tutumikie kama kiongozi wa usalama, wewe unapigana na Gachagua kutafuta kiti. Kindiki, hakuna siku wala sekunde utakayo hii inji yetu ya taifa la Kenya sasa unatangazwa kama naibu rais ambaye amekula Biblia kama naibu. Never ever. Hakuna. Gachagua amekushinda by far na bado atakushinda by far. Na hii Kenya, jinsi Gachagua anasema kwamba lazima usikize ground. Sisi pia tunasikiza wale viongozi wanasikiza ground kama Mheshimiwa Gachagua. Gachagua ndio kiongozi ambaye ilipiganiwa, ambaye ilichaguliwa na kura zaidi ya milioni 2, milioni 7.2 hapa Kenya. Wewe ulichaguliwa na kura ngapi? Tuache kuleta madharau kwa deputy president. Deputy president is deputy president ambaye amekuwa elect na William Ruto. So kama mnaona ya kwamba mnataka kukua Mount Kenya East, tafadhali ondokeni polepole, mwache kuchafua jina ya Mheshimiwa Gachagua. Hii mambo ambayo mnataka kusema ya kwamba Mount Kenya East sio pia no kabila. Alafu mnatuambia Gachagua no kabila. Kwani hiyo yenu sio kabila? Mount Kenya East na Mount Kenya West. Nataka kuambia jamii ya Milima Kenya, kiongozi aliyechaguliwa the second command ni Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua, ndio deputy president na ndio kiongozi Milima Kenya sasa hivi, kwa sababu kulingana na katiba, kulingana na ile ofisi ambayo anamiliki na kulingana na ile sera. Gachagua ameomba msamaha kwa yale makosa iliyofanyika mwaka 2021, mwaka 2022. Lakini hatuwezi kuambiwa sasa wanataka kutukumbusha yale iliyofanyika. Kama Mheshimiwa Rais mwenyewe ndiye alikuwa amepaka Raila Odinga matope, na saa hii wanakaa meza moja, wanakula sahani moja, alafu nataka kutuambia nini wewe Kindiki? Kiongozi ambaye tunatambua ni Mheshimiwa Geoffrey naibu rais Gachagua ndio kiongozi ya Milima Kenya. Wewe kama unajipanga na mambo ya Milima Kenya East ama North, kaa tu huko. Lakini ukweli ulioko, Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni kiongozi ambayo sisi kama vijana tunaiga mwenendo wake. Mumekuwa na umingi ya kizungu kwingi ya profesa mingi, lakini manufaa ya jamii haipo. Wakati imefika tuseme ukweli. Siasa ya kugawa Kikuyu lazima tukatae. Msikubali kugawanywa kwa misingi ya watu wachache. Kindiki anajua kitu ambao wanatafuta na Makarina ya kwamba wagawe wa Meru, wa Embu, wa Tharaka, waende na katika kwenye muungano wa Ruto na muungano wa ODM ili waseme kwamba nyinyi tuliwaambia tumekuunga nyinyi mkono muda mrefu mkakataa. So hiyo siasa ambao wameambiwa, wameitwa kwa meza, nyinyi mjigawe kama Embu, Tharaka Nithi na Meru, my friend, nataka kuambia kweli, mtajuta. Na hii majuto Mtajuta muda mrefu. Msikubali kugawanywa kwa mtu ambaye si mtu ya Mlima Kenya. Msikubali. Kama ni kitu ya kutengeneza, mnaita mkutano, mnasema kwamba tumewasupport. Sasa tu support mtu fulani sasa. Na kama kuna mtu anafaa kuungwa mkono kutoka Mount Kenya East ama Mount Kenya North ni Peter Munya, sio Kindiki. Kindiki hana uongozi. Kindiki hana uongozi ndani yake. Kama kuna mtu anafaa kuungwa mkono kutoka Mount Kenya East ni Peter Munya, ndiye ako na uongozi. Tumeona uongozi wake wakati alikuwa waziri wa kilimo, tumeona yale Peter Munya alifanya. So kama kuna mtu anaishi ya kwamba sasa ni wakati wa Mount Kenya East, Peter Munya aletwe kwa meza, lakini si Kindiki. Kindiki anatafuta ubabe ya kufuruga Wakikuyu. Kindiki anatafuta ubabe ya kufuruga utajiri ya Wakikuyu. Kindiki anatafuta ubabe ya kuharibu biashara ya Gema community. Kwa sababu wakati mnavurugana nyinyi kwa nyinyi, inamaanisha biashara yenu haitawahi fanyika ama mtaendelesha biashara zenu. Lazima mjiulishe hii muda yote ambao umekuwa katika kwenye hii siasa, kwa nini hii serikali ya William Ruto ndio umegundua ya kwamba sasa Mkikuyu ya North na Mkikuyu ya West na Mkikuyu ya East ndiye anafaa sasa kuletwa siasa yao kwa meza? My friend Makarina na Kindiki, muache siasa ya kugawanya Gema community. Na kiongozi ambaye anaheshimika saa hii, kiongozi ambaye ni wa hadhi wa juu, kiongozi ambaye Wakenya walimpigia kura, si wa Kikuyu, si Gema, ni Geoffrey Rigathi Gachagua, ndio kiongozi aliyepigiwa kura zaidi ya milioni 7.2. So tunatambua uwepo ya Deputy President kama kiongozi ya Mlima Kenya. Hayo yako ambayo unapanga kama Kindiki na Makarina, hiyo ni yenu ya nyumba yenu. So Gachagua ndio kiongozi ambaye tunatambua kule Mlima Kenya, kwa sababu Uhuru Kenyatta alimaliza hata mula wake, anapumzika. Kiongozi ambaye iko katika kwenye madaraka, ambako kwenye hatamu ni Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua, Deputy President elect. Si ya Mlima Kenya, ni ya Kenya. Ukienda kule milimani ni Geoffrey Rigathi Gachagua. Nyinyi mtapangwa, mtapiga kelele pere pere pere, lakini the numbers ambayo unafanya mtu anakuwa pale juu, Gachagua ako na numbers. Gachagua ako na pesa. So hiyo numbers na pesa hamuna. So mkubali kupangwa na Gachagua until mkuje mseme kwa sasa imefika wakati tukubaliane, tugawe share. So hii siasa yenu ya kufuruga, ndio maana mmetoa Moses Kuria pia kwenye cabinet, kwa sababu Gachagua angekuwa na Moses Kuria hamungewaweza. Sasa mmeondoa Kuria ndio mkuje kusumbua tena nani? Mheshimiwa Gachagua. Nataka kuonya jamii ya Mlima Kenya, mkatae siasa ya Kindiki, siasa ya Makarina na siasa wale wabunge 48 waliohongwa na pesa kidogo na Kindiki wakuje waharibu umoja ya Mlima Kenya. Msikubali. Kindiki anatumikia mtu fulani ili agawe umoja ya jamii ya Wagikuyu. Jambo langu ya pili, ningependa kuomba wana Nyamira County ya kwamba mahali imefika, lazima tumwambie wana Nyamira County ya kwamba gavana wa Nyaribo haifai kukua kwenye ofisi. Gavana wa Nyaribo hafai kumiliki ofisi yoyote kule Nyamira County. Hakuna dawa, hakuna hospitali ya level 4, hakuna chochote, wala barabara ya Maram Road haipo, zote ni duni, hadi hata culvert yenyewe tu ya kutengeneza haipo. Lakini huyu gavana amekuwa naibu ya gavana tangu 2013, akachaguliwa tena gavana, lakini kazi haipo ambayo huyu gavana anatenda. Huyu gavana hafanyi kazi yoyote. Huyu gavana amebaki tu kukaa tu hivyo. Imefika wakati niambie seneta wa Nyamira ya kwamba amuka, mfanye kazi ili ionekane kule kaunti yenu, muulize fedha ambayo mnapewa na national government. Wakina nani wanakula fedha zenu? Kwa nini maendeleo haipo? Kwa nini barabara haipo? Kwa nini hospitali haijajengwa? Kwa nini madarasa haijajengwa? Yaani hakuna chochote, hadi maji haipo Nyamira County. Lakini pesa ya national government inaletwa, ushuru wa Nyamira inazanywa. Kwa nini hatuoni maendeleo, hatuoni mabadiliko kule Nyamira County? Imefika wakati Tuambie Wanyaribo ya kwamba tumechoka na mambo ya kusafiri kwa wazungu, lakini maendeleo kule Nyamira County haipo. Wakati imefika gavana wa Nyamira haambiwe ya kwamba tunataka kuona maendeleo. Hatutaki kuona kama unazunguka na Mheshimiwa Rais, lakini maendeleo ya kule Nyamira haifanywi. Tumekataa mambo ya kukalia pesa ya Wanyamira. Pesa ambayo unapewa kama Nyamira County, tumikia Wananyamira. Usifanye pesa ya Wananyamira kusafiri nayo kwa wazungu, lakini miradi kule ground haonekani. Wakati imefika MCAs wa Nyamira, badala msumbukane na Simba Arati mkitafuta mpaka ya soko ya Keroka, msumbukane na gavana, muulize gavana maswali. Kwa nini maendeleo haipo kule Nyamira County? Na pesa inatumwa na national government, ushuru inasanywa na county, na pesa ya county ya Nyamira haipo, haonekani mahali popote. Imefika wakati waambie Wanyaribo ya kwamba tunataka kujua pesa ya Wanyamira ipo wapi, inafanya kazi gani, na kwa nini tujawahi ona matunda ya devolution miaka 12 katika kwenye ofisi ya uongozi wako kama naibu, uongozi wako kama governor, na tuoni faida lolote kule Nyamira County. Enough is enough. Wananyamira wapewe haki yao. Barabara tunataka kuona, hospitali tunataka kuona imejengwa level 4, level 5, na dawa tunataka kuona kama iko ndani, barabara zote ifunguliwe. Lami tu, iko lami tu mmoja tu Mheshimiwa Raila Odinga aliweka ama alipiga wakati alikuwa waziri wa barabara mwaka 2003. Hiyo ndio lami imepita Nyamira, hakuna lami ingine. Hiyo ndio lami moja tu iko Nyamira County, hakuna kitu ingine. So tunataka kuuliza governor, umechaguliwa kufanya nini kama tuoni miradi? Simba Arati amechaguliwa juzi hapa hapa tu juzi, ashaleta kampuni ya kutengeneza salad, sabuni na ile avocado ambayo inapatikana kule Kisii. Wewe kazi gani unafanya? Wakati unaenda kwa wazungu, unaenda kufanya nini? Unachukua pesa yetu kwenda kuficha ama unaenda kukula raha yako? Tunataka kuona maendeleo kule Nyamira County. Tumechoka na mambo ya kutudanganya ya kutembea na rais, lakini maendeleo haipo. Lazima tumuulize gavana wa Nyaribo, kazi yetu, pesa ya wananyamira ipo wapi? Jambo langu ya mwisho ambapo ninataka